Na serikali mkoani Mwanza imeziagiza kampuni zilizopatiwa dhamana ya uwakala wa uzoaji taka wa halmashauri jiji hilo kuzingatia kanuni za makubaliano ya uzoaji taka kwa wakati ili kudhibiti mlipuko wa magonjwa ya kuhara ikiwemo kipindupindu. Henry Kavirondo anatujuza zaidi kutoka Mwanza.
Agizo hilo limetolewa na mkuu wa mkoa wa Mwanza Magesa Mulongo baada ya kufanya ziara ya kukagua usafi katika maeneo mbalimbali ya jiji ambayo mara kadhaa yanakabiliwa na mlundikano wa taka.
Kila walichoshauriwa na watu wetu wa usafi wanakifata kilivyo na jinsi inavyopaswa, kwa sababu kinyume chake tutafunga. Hii ni testing, hata tujue kwamba kuna uhusiano kati ya makundi haya mbalimbali ambayo wanajitafutia riziki kupitia shughuli zao za kupika chakula na kuongezeka kwa kipindupindu.
Katika ziara hiyo, mkuu wa mkoa wa Mwanza akatumia fursa hii kuwashauri akina mama lishe kuzingatia usafi ili kulinda afya za walaji, kwa kuwa eneo hilo linatajwa kuwa ndio kichocheo kikubwa cha mlipuko wa magonjwa ya kuhara ikiwemo kipindupindu.
Endeleeni kuimarisha usafi kwenye maeneo yenu. Endeleeni kuimarisha usafi wa binafsi, lakini na wale wateja wanaokuja kwenu wapate waone kile ambacho mnakisimamia, wale salama na waondoke salama hapa.
Baada ya ziara hiyo iliyohusisha pia ukaguzi wa maeneo ya maegesho ya vivuko kukamilika, vikiwemo vivuko vya Kamanga na Super Sama 3 vinavyofanya safari zake kati ya wilaya Sengerema na jijini Mwanza, baadhi ya wananchi wakapongeza hatua hiyo.
Tunapenda kumuomba mara kwa mara awe anatupitia ili asiwe anapelekewa labda kuna tatizo fulani bila yeye mwenyewe kufika. Anapofika yeye mwenyewe anajihakikishia na anaona mazingira ya kazi na hali halisi.
Tuwache uchafu mpaka mzabuni aje, hii itakuwa si picha. Kwa tutafagia, tutafanya usafi, mzabuni alete matoroli kufanya nini? Kuchukua uchafu. Na wewe ni kazi kwako Bwana Jose, tutakupiga mimi nakwambia. Asante mzee. Tutakupiga.
Ziara hiyo inalenga kuhamasisha wananchi kufanya usafi wa mazingira kila mara ili kuliweka jiji la Mwanza katika hali ya usafi, njia ambayo pamoja na mambo mengine itasaidia kurejesha heshima ya jiji hili kuendelea kupata tuzo ya usafi wa mazingira. Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.